Neno hili alilolizungumza mchezaji wa zamani wa klabu ya Simba lakini kwa sasa yuko ndani ya Yanga limekwenda kuwafurahisha mashabiki wanachama wengi wa timu hiyo, lakini hata baadhi ya wadau wa soka pia wamefurahia kitu ambacho ameweza kukizungumza Mohamed Hussein Zimbwe Junior, miongoni mwa wachezaji ambao wamecheza mechi nyingi za dabi. Hiyo ni historia na rekodi ambayo inaendelea kuwa upande wake. Tutakwenda kumsikiliza kwa makini zaidi hapa neno hilo ambalo amelizungumza Mohamed Hussein ambalo limekwenda kuwafurahisha na kukonga nyoyo za mashabiki na wanachama wengi zaidi wa klabu ya Yanga. Taarifa njema na natamani kukuletea hivi sasa inatoka Tanais, mabingwa wa kutengeneza na kusambaza pool table ambazo zina ubora wa hali ya juu, ubora mkubwa, lakini pia zina muonekano wa kisasa. Wanapatikana Mabibo Hostel karibu na Riverside hapa jijini Dar es Salaam, lakini nawe ambaye uko nje ya mkoa wa Dar es Salaam unaweza kuwatafuta kwa kupiga nambari za simu ambazo zinapita hapo ukajipatia pool table yako safi zaidi na yenye muonekano wa kisasa kutoka Tanais, mabingwa kabisa na hakuna zaidi yao. Florence Lenatus, leo bwana ni Ijumamosi. Leo Jumamosi bwana limefanyika jambo kubwa zaidi na Data Sports team nzima tumepata fursa ya kuhudhuria jambo lenyewe na tumetambua makocha wana mipango gani kuelekea mchezo wa kesho. Lakini mchezaji Mohamed Hussein Zimbwe Junior ni mchezaji ambaye kwa sasa anashikilia rekodi ya kuwa mchezaji aliyecheza dabi nyingi zaidi kwa wachezaji ambao mpaka sasa bado wanacheza, na dabi takriban 15 hivi. Kwa hiyo kesho endapo atapata nafasi inakwenda kuwa dabi yake ya 16, huku chini anafuatiwa na Shomari Kapombe ana kama dabi 13 14 hivi, lakini Zimbwe ni mchezaji ambaye amecheza dabi nyingi zaidi. Na hili neno ambalo amelizungumza Florence, kabla hujatia neno tukamsikilize na kumtazama kwa makini zaidi Mohamed Hussein Zimbwe Junior, wengi wanamuita Shabalala. Tukimaliza sasa, tukirudi hapa tutakuja kuchambua kwa kina kitu ambacho amekizungumza. Huyu hapa Mohamed Hussein Zimbwe Junior.
Kesho ni mchezo mkubwa sana. Tunatambua ubora wa wapinzani wetu, lakini so far mpaka sasa nafikiri Yanga ndio timu ambayo ina defense nzuri mpaka sasa hivi kwenye ligi. Kwa hiyo yale mazuri ambayo tulikuwa tunayo tutaendelea nayo kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri, na niwahakikishie kwamba kesho tutaingia kwa 100% kama defenders kuhakikisha kwamba tunalinda kile ambacho tulikifanya kabla, kuhakikisha kwamba mchezo kesho pia tunapata alama.
Huyo ni Mohamed Hussein Zimbwe Junior, wengi wanamuita Shabalala. Shabalala bwana, jina hili kuna yule mchezaji alikuwa timu ya taifa ya Afrika Kusini mwaka 2010 Florence, ndiko jina ambako Mohamed Hussein pia lilitoa kule. Yule jamaa alikuwa afai, alikuwa mtu wa maana kweli kweli, ni
Alifunga goli la kwanza kwenye mechi ya South na Mexico, mchezo wa ufunguzi pale,
Ile Mexico akina Giovanni Dos Santos.
na ndio mechi itakuwa ya kwanza kwenye World Cup ya msimu huu.
Yes, ufunguzi na saizi tena wanakutana.
Ndio.
Burudani iliyoje. Tumemsikiliza kwa uzuri zaidi hapo Mohamed Hussein Zimbwe Junior, lakini jambo zuri zaidi ambalo amezungumza na pengine pia lina acts na leo linaendana na uhalisia uliopo, maana mchezo wa mpira ni mchezo wa wazi. Anasema kwamba pengine anadhani Yanga ndiyo timu ambayo ina safu bora ya ulinzi mpaka hivi sasa, kutokana na swali ambalo alizoea kuulizwa, kwa sababu yeye ni mlinzi pia, akasukumiwa swali ambalo linaigusa idara ya ulinzi na akaweza kutoa maneno ya namna hiyo. Tukitazama Florence, ni kweli Yanga mpaka sasa kwenye ligi michezo 19 walokwisha icheza wameruhusu mabao 3 pekee. Wanafuatiwa na Azam FC karuhusu mabao 5, Simba karuhusu mabao 7. Unakuja kutazama timu nyingine kama Pamba Jiji wameruhusu mabao 19, TRA United mabao 18, Mashujaa mabao 17. Hizo ni miongoni mwa timu ambazo zimeruhusu mabao machache zaidi mpaka hivi sasa kwenye ligi kuu ya NBC. Pengine hiki alichokitamka neno la Mohamed Hussein Zimbwe Junior lina akisi hali halisi ilivyo kwamba ni kweli Yanga ndiyo timu ambayo ina safu bora zaidi ya ulinzi. Kuelekea mchezo wa hapo kesho, wataendelea na huu ubora wao kutoruhusu mabao au Simba atakwenda kuwatikisa kidogo?
Tunaheshimu sana ubora wa Yanga kwenye kujilinda.
Ndio.
Tunaheshimu pia ubora wa Simba kwenye kushambulia. Kwa hiyo mpaka hapo tumeshapewa picha ya namna gani ambavyo tutakuwa na mechi nzuri ya kutazama.
Kutazama.
Hauwezi ukapinga kwamba Young Africans wana safu bora ya ulinzi. Sio safu tu ya wachezaji wanaokuwa katika uwanja pale wanaokuwa wanailinda timu, lakini pia wana golikipa ambaye pia ni mzuri.
Ndio.
Nakumbuka kwenye msimu huu mpaka sasa hivi tunavyozungumza, nadhani Diarra ameshaokoa alama 6 za Young Africans ambazo pengine wangezipoteza, lakini badala yake wakaambulia alama 2 kutoka kwenye hiyo michezo ambao walipata sare.
Ndio.
Mchezo mmoja ambao naukumbuka ni wa Mbeya City nadhani. Mchezo huo mmoja Mbeya City, ila kuna mchezo mwingine tena hapa katika dakika za mwisho Yanga ilikuwa ni chupli waweze kupoteza mchezo.
Ndio.
Kwa hiyo nampongeza sana Djigui Diarra kwa uwezo wake, lakini pia hata ukitoka kwa golini pale Diarra ukienda mbele unakutana na safu bora ya ulinzi ambayo kwa sasa hivi ina majeraha ya mchezaji mmoja tu kitasa ambaye ni Dickson Job, lakini wengine wote bado wako freshi na ndio hao ambao mwalimu amekuwa akiwapa nafasi ya kucheza.
Dickson Job.
Mpaka ukiangalia kwenye position kama namba 3 kuna position kama hiyo ambayo bado yani hamna ambaye ni regular starter kwenye hiyo namba. Ataweza kana akacheza Shadrack Isakaboka au Mohamed Hussein.
Ndio, ndio.
Though Mohamed Hussein ndo amekuwa akipewa nafasi kubwa sana. Ukija kwenye upande wa kulia kuna Yao pamoja na Israel Patrick Mwenda.
Atola Kwasiao, Israel Mwenda
Nani ambaye ana imani kwa sasa kama Yao Kouassi Attohoula ataweza kaanza hata game ya kesho? Labda katika eneo la center back ambalo kuna Bakari Nondo Mwamnyeto, Ibrahim Bacca, Dickson Job na Frank Assinki, lakini ukiangalia ambao wanakuwa na uhakika kwamba hawa wakiwepo hawa ndio wanaweza wakacheza kwa muda mrefu, basi Dickson Job pamoja na Ibrahim Muhammad Baka.
na Ibrahim Baka, yes.
Ila kwa sasa hivi ambaye unaweza ukamwamini zaidi ni Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Ibrahim Muhammad Bacca. Bado wote ni top defenders ambao unaweza kuwapeleka timu yoyote na wakawa na nafasi ya kucheza.
Wakaanza pia. Yes.
Kwa hiyo Young Africans swala lao la ulinzi kwanza linaanzia kwa wale walinzi wanaokuwa nao uwanjani, kwa maana ya defensive line yao, alafu inakuja kwa kiongozi mwenyewe wa ulinzi ambaye ndio ni Djigui Diarra. Katika eneo hilo lazima utakubali tu ya kwamba ni timu ambayo imekamilika vizuri katika idara hiyo. Labda ukitoka hapo ukienda katika eneo la kiungo ndio unaona bado kuna deficit kidogo, na katika eneo la ushambuliaji wamesetwa vizuri. That's why ukiangalia kwenye takwimu ni timu ambayo ndio inaongoza kwa kufunga magoli machache, takriban magoli 3 tu kaka katika michezo 19.
Ndio. 19.
Yaani hapo kuna wastani nahisi
0 point yani mdogo sana wa kuruhusu bao.
sababu 3 mara 3 9, labda tuweke 3 mara 4 12, 3 mara 5 15. Yaani ni michezo 6, kila baada ya mchezo 6 ndio Yanga anaruhusu goli moja.
Ndo anaruhusu bao.
Kwa hiyo unaiona numbers ambazo wanakuwa nazo. Ni moja ya kitu ambacho kinatoa alert nzuri kwa wachezaji wa Simba, kwa maana ya washambulizi wa Simba, kujua namna gani ambavyo bora hawa watu upo. Sababu swala sio kujilinda. Yaani mnaweza mkawa na watu wazuri kwenye kujilinda.
Ndio.
Swala ni tabia zenu ndani ya ulinzi wenu ndizo ambazo zinasababisha tuone mna takwimu nzuri kama hizo. Kwa maana namna gani ambavyo mnakuwa compact, namna gani mnavyoweka pressure kwenye mpira, nyie soma ball watchers, namna gani ambavyo mnakuwa mnajiposition vizuri, namna mnavyo predict matukio. That's all about. Kwa maana tabia zao za uchezaji ndizo ambazo zinawafanya tuwaone katika position ambayo sasa hivi wako nayo na idadi ya magoli machache ambayo wameyaruhusu.
Wameruhusu.
Kwa hiyo ni kitu kizuri ambacho kipeleka kwa washambuliaji wa Simba, tayari kila mmoja anakuwa anatazama wapi ambako anaweza nikapita ili niweze kufanikisha jambo langu.
Florence, kuna nukuu moja ambayo ni maarufu zaidi inasema kwamba safu bora ya ushambuliaji itakufanya kushinda mchezo, lakini safu bora ya ulinzi itakufanya kushinda mataji. Pengine safu bora ya ulinzi ambayo wamekuwa nayo kwa nyakati za hivi karibuni mpaka hivi sasa tunavyozungumza ndio imekuwa siri kubwa ya mafanikio Yanga kushinda mataji.
Kabisa. Hauwezi Alois, hamna timu ambayo iliwahi kuwa bingwa kwenye ligi yoyote afu wao ndo wakaongoza kwa kufungwa. Hiyo timu sidhani kama
Ina maana kama unaruhusu sana mabao, probability pia kupoteza mchezo inakuwa ni kubwa zaidi.
yapo. Kamwangalia hata Arsenal ambaye anaongoza. Nadhani sasa hivi ni atakuwa ameruhusu takriban magoli 25. Last time niangalia kwa na magoli 22, 23. Sasa hivi atakuwa magoli 25.
Ndio.
Anayemfuata kamwangalie pale Man City karuhusu magoli mengi sana.
Ndio.
Fuatilia misimu ambao Manchester City amekuwa bingwa ameruhusu takriban magoli 30 na kitu. Ni msimu ambao in and out zilikuwa nyingi. Hamna ambaye alikuwa anaamini kama City anaweza kuwa bingwa kutokana na pia namna alivyokuwa anapoteza mchezo.
Akawa bingwa. Yes.
Kwa hiyo aliyesema ya kwamba unahitaji kuwa na safu bora ya ulinzi ili uweze kushinda makombe, alikuwa anajua ya kwamba kitu cha kwanza ambacho unapaswa kukitengeneza kwenye timu yako ni uimara wako katika swala la kujilinda, kwa sababu kufunga unaweza ukafunga hata magoli 100 unaweza ukafunga, lakini kama una safu bora ya ulinzi ya magoli hayo yote 100 yanaweza akafanyaje?
Kushinda mataji.
Yakarudishwa, sio? Unanielewa? Kwa lazima uwe na watu imara ambao hata kama utafunga goli moja na uhakika wa kwamba mchezo huu utaisha nina alama 3 na hakuna goli ambalo limeingia katika nyavu zangu.
Ndio.
That's why ndio maana nikakwambia hivi, hawa wachezaji yani wanaweza kawa kila timu ina, unaweza kuwa na wachezaji bora sana katika swala la kujilinda, si ndio?
Ndio. Ndio.
Yani bora sana, wana status kubwa, lakini issue ni tabia zao za uchezaji zinakuwaje wakati ambao wapo uwanjani, sio? Unanielewa vizuri?
Ndio.
Mfano Frank Assinki alivyocheza na Ibrahim Muhammad Bacca game dhidi ya Dodoma Jiji, Edgar William anafunga. Kosa ambalo kilitazama ilikuwa ni communication kati ya Assinki pamoja na Ibrahim Muhammad Bacca.
Miscommunication na Ibra Baka.
Sasa mistake kama hizo hazitakiwi kuwepo kwenye timu. Kwa hiyo Frank Assinki ni beki mzuri, Ibrahim Muhammad Bacca ni beki nzuri, ila ilivyokosekana communication wakafanya mistake, sio?
Mzuri pia. Mistake.
Unaelewa vizuri?
Ndio.
Inawezekana pia una mabeki wazuri, lakini kama body language yao huwa ni mbaya wakati ambao timu inashambuliwa, lazima tu utafanya mistake. Inawezekana pia ukawa na walinzi wazuri, lakini kama una walinzi ambao they are just ball watchers, yani ni watu ambao wanatazama tu mpira, sio watu ambao wanaweza wakaweka pressure kwenye mpira, sio watu ambao wanaweza wakapredict vizuri matukio. The end of the day itakuwa nini? Utakuwa una anticipate vizuri, lakini kuintercept ndio inakuwa na timing mbaya. Kwa hiyo tabia za uchezaji ndizo ambazo zinakuwa zinawabeba katika safu ya ulinzi, sio ulinzi tu, hata kiungo, hata ushambuliaji. Kwa hiyo ukiwa na safu bora ya ulinzi, tabia zao za uchezaji ni nzuri, unatuhakikishia kwamba timu yako imeshapiga step ya kwanza ya wao kwenda kwa mabingwa, kwa sababu una uhakika wa kufunga magoli mengi, lakini pia una uhakika timu yako kutokuruhusu magoli.
Ndio.
Yes.
Florence, kwenye zile principles za ulinzi tunajua kuna pressure, kuna cover na kuna balance. Si, kama nitakuwa sahihi. Niko sahihi?
Zipo principles za defending zipo nyingi sana.
Ila zile tatu ni nini zile?
Kuna compact, ile unazungumzia pressuring, positioning pamoja na delay.
Pressure, cover na balance. Ndio. Ni upi mchezaji mzuri zaidi Yanga kwenye safu ya ulinzi ambaye ni mzuri zaidi kwenye kuweka pressure? Yaani bwana wewe nenda katimize hiki kwanza, ikitokea umeshindwa basi huyu aje akutane na mimi hapa. Mzuri sana kuweka pressure kwa mpinzani.
Sasa mfano kama issue ya delaying, pressure na positioning ni ambayo mara nyingi unaweza ukaitazama sana wakati timu mchezaji akiwa amebaki 1v1.
Ndio.
Namna ambavyo ana delay. Unajua ukisikia delay kwa Kiswahili tunasema kuchelewa. Yaani kuchelewa haimaanishi usiende. Yaani kudelay ni kwa maana ya don't diving. Yaani usimkimbilie haraka kwa sababu anaweza akakupiga chenga.
Usirush.
Yes. Kiingereza kichepesi.
Yeah.
Usirush. Yaani usirush kwa maana usiende haraka haraka. Just nenda kwa kuchelewa. Position kwa maana ya unajiweka katika nafasi ambayo yeye ndo anakuwa anafanya vile unavyotaka wewe. Kwa maana position, unajiposition wakati ambao unampeleka kwenye kikona kule. Sio, unaelewa vizuri?
Ndio.
Maana yake pale anafanya vile unavyotaka. And the pressure kwa maana usio ball watcher, bali unakuwa umeweka pressure kwenye ule mpira.
Taka wewe.
So unakuwa umedelay, unajiposition vizuri, then unaweka pressure. Sasa ni situation ambayo mara nyingi ili uione vizuri kwa beki yoyote ile ikiwa imebaki ile situation ya 1v1 ndiko ambako unaweza ukaona hiyo.
Ndio.
Ila kwa beki yoyote ukiachana na hizo, sababu principles zingine zinakuwa zinachezwa kama team, sio, unaelewa vizuri hiyo compactness, sio balance, sio coverage, sio ni as a unit, kwamba mimi nikienda kuweka pressure, mwingine anaweka balance, anaweka timu kwenye, anaweka fanya coverage, mwingine anakaa kwenye balance.
Tukashuhudia hiyo. As a unit. Ndio.
So team katika swala la kujilinda structure yake inakuwa nzuri. Ni kitu ambacho mara nyingi unaweza ukakiona ikiwa yani ile line nzima ya ulinzi ikiwepo au timu nzima ikiwa inajilinda. Ila kizuri zaidi ambacho unaweza ukakitazama ndio hicho kwenye situation ya 1v1.
Ndio.
Ila kwa beki yoyote ambacho unaweza ukakisema, tunazungumzia beki ni mtu ambaye unaamini akiwa uwanjani kazi yake kubwa ni kuzuia, si ndio?
Ndio.
Yaani hiyo ndo kazi yake mama.
Ndio.
Though mpira sasa hivi unamtaka pia center back yao na uwezo pia hata ku progress build up. Ukikutana na timu ambazo zinakaa kwenye low block, unakuwa na uwezo huo. Ndio maana kuna game ambayo unamuona timu ipo kwenye low block, unamuona hata Ibrahim Ahmad Bacca anasogea na mpira pale kwenye half space katikati ya uwanja. Dickson Job alikuwa anafanya hivyo pia. Hata Bakari Nondo Mwamnyeto nakumbuka kuna game moja alicheza Yanga na Riverside, Riverside, Jesus.
Yes. Rivers United.
Rivers United ya kule Nigeria, magoli yote mawili yalitokana na Ibrahim Ahmad nani Bakari Nondo Mwamnyeto, na ni wote kwa sababu Rivers walikuwa nyuma. Kuna goli ambalo pasi itoka kwa Dickson Job kwenda kwa Fiston Mayele, Yanga 2-1 ngao ya jamii.
Ndio.
Ilikuwa ni hivyo hivyo tu, Simba imerudi nyuma, Job akasogea pale kwenye half space akapiga pasi kamkuta Mayele akatani, kapiga kakolanya, hajaiona, Yanga wanaandika goli la pili. Kwa hiyo ukija tu kwa beki, kitu ambacho unakihitaji kutoka kwake, kwa sababu kazi kubwa ambayo anakuwa anaifanya beki yoyote ni namna ambavyo unaweza uka anticipate matukio.
Ndio.
Yaani prediction yako iwe nzuri, lakini pia timing yako ya utekelezaji iwe pia nzuri.
Nzuri pia.
Mfano ukimuona Ibrahim Hamad Bacca, mpira ukipigwa kwa kugombania akaenda akajiweka mbele.
Yes.
Amepredict tu kwamba nikishakaa mbele, whatever it is, nikishaulinda mpira utanisukuma tu, na ukishanisukuma naangukia mpira basi, si unanielewa vizuri?
Huyu wa nyuma atafanya madhambi. Foul. Yeah, Florence, natamani kufahamu kutoka kwako pia, tukiwa ndio swali langu la mwisho zaidi ambao naeleza kwako, tukitazama safu ya ulinzi ya Yanga, naomba nipangie, yani ni kwamba hawa wakisimama kwenye hii safu ya ulinzi, wale walinzi wanne kwa maana ya two center backs, right back na left back, Yanga hapa wanakuwa na safu bora zaidi ya ulinzi.
Kiongozi wao ni Djigui Diarra.
Langoni pale.
Kwa sasa hivi angekuwepo Dickson Job tusingekuwa na wasiwasi sana.
Ndio.
Ila kwa sasa hivi unaweza ukaenda na Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Ibrahim Hamad Bacca.
Ndio. Ibrahim Bacca as two center backs.
Mimi naamini, yes, mimi naamini sana kwenye composure ya Mwamnyeto. Nakumbuka ile game ya juzi alikuwa anacheza, kuna mpira mmoja alimtani, alikuwa sijui alikuwa ni yule mchezaji wa Fred wa Vunja nani Ino Loemba, hiyo namna alimtani.
Ino Loemba.
Sasa ile kitu Tunasema ni turning ambayo umeifanya kwenye eneo hatari. Yaani mpira ukiwa unafundishwa huwa tunaita kuna diagonal turn, alafu kuna turn ile ya kawaida. Sasa turn ya kawaida ni ile ambayo unakuwa umejiposition in half turn, yani mwili wako unakuwa umeuweka katika, umeutazama huku na huku, kwamba ukipigiwa mpira unaweka setup touch, unasogea mbele. Sasa diagonal turn ni ile kwamba umeenda na mpira mpaka chini, ume invite pressure, then unapiga chengo, unarudi. Sio, unanielewa eh?
Unageuka, yes.
Ndicho alichokifanya Mwamnyeto, lakini it was very risky kwa sababu ulifanya katika eneo la hatari.
Na hiyo ni kutokana na hali ya kujiamini ambayo yuko nayo.
Ehe, la hatari. Yani ni moja ya turn ambayo hamna mwalimu ambaye anaweza akakushauri ufanye kitu kama hicho. Yani unaruhusiwa kuturn lakini sio in dangerous area, unaruhusiwa kuturn sio wakati ambao tayari pressure iko upande wa pressure kubwa, unaruhusiwa kuturn.
Ni kama unapita na ndoo ya mafuta ya petroli kwenye moto.
Au unaturn. Yani huwa ziko tatu tu, usiturn katika eneo lako la ulinzi, usiturn wakati ambao pressure ya mpira ni kubwa, na usiturn wakati ambao hujafanya scanning.
Ndio.
Kwa hiyo hata kwa Bakari Nondo Mwamnyeto alifanya kitu ambacho of course kitu ambacho ya too risk, lakini calmness yake ilimsaidia.
Too risky.
So ukienda kwa left back pamoja na right back, kwangu mimi naenda na Mohamed Hussein.
Twende kwa right back.
Yani mimi namwamini sana Mohamed Hussein.
Boka anaanza nje.
Yeah, mimi namwamini sana Mohamed Hussein. Sijui ni kwa sababu nimemfuatilia muda mrefu maybe.
Experience pia inachangia.
Yes, namwamini sana Mohamed Hussein, lakini kulia kwa sasa hivi naenda na Yao Kouassi Attohoula.
Israel Mwenda anaanzia mbao ndefu.
Yeah. Anaanzia mbao ndefu. Yao Kouassi Attohoula.
Kitu gani special ambacho yuko nacho Attohoula Kouassi Yao na Israel Mwenda hana?
Kwanza kuna kitu nilikiona kwenye mechi ya Simba juzi.
Ndio.
Pengine sijui, labda pengine ni muda toka nimuone Yao Kouassi Attohoula anacheza game ambayo ina competition sana.
Intensity ya juu.
Ya, nilikuwa namuona wakati ambao Yanga inaenda kushambulia, haendi wide sana. Wakati ambao Max ameenda wide, yeye unamkuta yupo katikati. Na wakati anarudi kujilinda, haji kwenye nafasi yake ya beki wa kulia, bali unamkuta ni kama vile anarudi katika nafasi ya center back. That's why alifanikiwa vizuri sana kuua ile moment ambayo alikuwa ni Anicet Oura, alikuwa anaenda kupress tu ule mpira.
Yes. Two defenders wote hawako kwenye maeneo sahihi, yakaenda kuintercept.
Yes. Yani ni kama mchezaji ambaye alicheza na concentration ya center backs wake, akawaona namna ambavyo wameconcentrate na ule mpira ulivyo kule, then akaangalia space iliyopo huko nyuma, kwa maana yake hamna ambaye ameiweka timu kwenye balance, si unanielewa eh?
Kuna mtu ata make runs.
Kwa angekuwa mchezaji mwingine angerudi kwenye eneo lake lile la kulia akatulia kule, lakini yeye toka alipokuwa anatoka katikati, nilikuwa naangalia move yake, ametoka katikati akaja akawa amestand kama center back, lakini akawa na ile akili ya kufuatilia move ya huu mpira.
At the center back. Yeah. Anicet Oura.
Angekuwa mchezaji mwingine, trust me, isingekuwa rahisi kuweza tunasema kufuatilia yani huyu mchezaji ambaye hana mpira, movement ya Anicet Oura, kama anaweza akawa hatari wakati ambao alikuwa anaenda kupress ule mpira.
Kutrack ile movement ya
So ni kitu kingine kizuri ambacho nimekiona, inatokana pia na maelekezo ambayo mwalimu anakuwa amemwelekeza Yao Kouassi Attohoula.
Amemwelekeza, yes.
Lakini una imani pia Yao Kouassi Attohoula katika utoaji wake wa pasi. Mimi nishasema mimi napenda sana mchezaji ambaye ana ile skills ya kumtoka mtu. Yaani hiyo ni kitu ambayo huwa anayo Messi, ambaye anaweza akaifanya kwa watu hata zaidi 10 uwanjani. Lakini angalau ukiwa na mchezaji wako ambaye anaweza akafanya hata kwa mchezaji mmoja, ni kitu ambacho ni kizuri. Of course kwenye mpira wa sasa hivi unahitaji kupata pia mchezaji ambaye ni ball protector.
Yeah.
Yaani anaweza akaulinda mpira. Yao Kouassi Attohoula, yes, 175% anakuambia nina uhakika wa huyu mchezaji naweza kufanyaje kumtoka.
Mpira akiwa nao. Kulinda mpira.
Labda awe bora katika kutabiri ambacho ninaenda kukifanya.
Kufanya.
Tofauti na hivyo, akidelay kidogo naweza nikamtoka na nikaulinda mpira na still ukaweza kufaidika na some fouls au ukafaidika na nani mipira ya kutenga, chochote ambacho kinawezekana.
Ndio. Huyo ni Florence Lenatus, anasema kwamba kesho anatamani kumwona Djigui Diarra yuko langoni, lakini upande wa kushoto kule Mohamed Hussein Zimbwe Junior, kulia anacheza Attohoula Kouassi Yao, katikati anatamani kumuona Bakari Nondo Mwamnyeto the captain akiungana kwa uzuri zaidi na Ibrahim Bacca. Yes, hivi hayo ndio alikuwa maoni yake kutokana na swala langu ambalo nimeweza kumuuliza. Lakini nawe pia mwananchi, nirejeshe kijiti hiki kwako. Unatamani kesho kwenye ile safu ya ulinzi pale wacheze wakina nani?
Au anze Ninju na Frank Assinki.
Uwanja wa comment. Inawezekana pia si mchezaji wa Yanga pia huyo. Bwana, weka maoni yako hapo kwenye uwanja wa comment. Florence anachagiza anasema aanze Ninju, aanze Frank Assinki. Ni maoni yake pia, japo yeye kiufundi ashanitajia safu ya ulinzi ambayo anatamani kuiona ikicheza hapo kesho kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo. Langu jina ni Alois Sagara, nilikuwa na Florence Lenatus, nyuma ya kamera ni Mr. Alpha. Tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.